Hujambo na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, niruhusu ni kusalimu salam na nikualike moja kwa moja kwenye mshike mshike viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kedekede za kimichezo na burudani ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Nayekualika kwenye mshike mshike viwanjani usiku huu mimi Hassan Ahmed. Tuanze kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari hasa kwenye ulimwengu wa michezo hapa nyumbani Tanzania. Kikosi cha Simba kimewasili salama bin Salmin mchana wa leo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, kikitokea nchini Misri ambako jana kimetoa sare ya goli 1-1 na wenyeji Al Ahly katika mchezo wa marudiano wa michuano ya African Football League. Hata hivyo, Simba imetupwa nje ya mashindano hayo kwa kanuni ya goli la ugenini baada ya matokeo ya jumla ya magoli 3-3, kwa sababu mechi ya kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa walitoa sare magoli 2-2. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Robert Oliveira maarufu kama Robertinho amewasifu wachezaji wake akidai haikuwa rahisi kucheza na mabingwa hao mara nyingi zaidi wa soka la Afrika, na kwa sasa wanaelekeza nguvu zao ligi kuu ya NBC na ligi ya mabingwa Afrika. Wakati kikosi cha Simba kikiwasili jijini Dar es Salaam, mashabiki wa Simba nao waipongeza timu yao kwa kuonyesha ushindani mkubwa dhidi ya Al Ahly licha ya kwamba wameaga mashindano.
Mpaka tunafika dakika 90 tunaamuliwa na kanuni, sio sheria. Yaani tumeshindana uwanjani, tumeshindana hivi, alafu inakuja inafuatwa kanuni. Kwa hiyo kikweli Simba ni klabu bora yenye kocha bora zaidi Afrika. Robertinho ni kocha bora zaidi Afrika. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wakipiga kelele na kusema kwamba kocha aondoke, kocha ni mbaya. Tulifahamu hilo, tukajua ni wapinzani wetu wanawavalisha watu jezi na kuwalisha maneno.
Kwa hatua zile na uwezo ule alionyesha Simba mechi ya kwanza na mechi ya pili, ufalme wa Waarabu kwa kutunyanyasa sasa utakwisha.
Timu yangu naona Simba imeperform vizuri, imecheza vizuri, ila isipokuwa niwaombe tu viongozi ndani ya timu yangu kwamba tuzidi kuendelea kupanda. Hapa tunapanda, tumetoka mbali mpaka leo tunacheza na Al Ahly, tunambishia kwake pale, tunapata goli. Tunapata goli nyumbani kwake, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwa kikubwa niwaone viongozi waangalie Simba unaona, nadhani wanaona Simba inavyocheza, waangalie mapungufu yako wapi, wafanyie kazi, wasajili wachezaji. Naona kama wachezaji watatu mimi nawahitaji kwenye timu yangu, bado waongezee pale ili tupate nguvu zaidi.
Tulikuwa ugenini, tumecheza vizuri, na advantage ya magoli mawili ugenini, sisi tumefunga goli moja. Na kuhusu kikosi kizuri, isipokuwa kuna mapungufu fulani ambaye kocha mwenyewe akishatazama atafanyia kazi.
Jijini Dodoma, mashabiki wa Simba wameonyesha kuridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na timu hiyo katika michuano ya African Football League, huku wakitamba kufanya vizuri zaidi ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu ya NBC msimu huu. Taarifa zaidi na Hamad Ali kutoka Dodoma.
Malizika katika dimba la Cairo International Stadium. Mambo yamekwenda vizuri kwao Ahly.
Hatma ya wanalunyasi katika michuano ya AFL hatimaye ikaamuliwa kwa sare mbele ya klabu ya Al Ahly, ambapo mashabiki wake wakijivunia upambanaji wa klabu hiyo.
Kwanza imetuwakilisha vizuri sisi kama Tanzania. Alafu na cha pili, ukubwa wa Simba. Simba kweli sasa hivi kajitanua.
Ni hatua fulani ambayo tumeipiga, kwa sababu mara nyingi Al Ahly ikija Tanzania tunashinda goli moja au mbili, tukienda kule tunapigwa 4 5, lakini tumeonyesha utofauti kwamba Simba ishakuwa timu nyingine tofauti, ishakuwa timu kubwa.
Wekundu wa Msimbazi hao bado wanaona nafasi ya kufanya makubwa kwenye michuano mingine.
Tunaangalia sasa hivi klabu bingwa. Sisi tuangalie sasa hivi Tanzania, tunaangalia klabu bingwa. Klabu bingwa ni sehemu yenye hela. Tutakaye kutana naye lazima ale 3-2.
Matarajio haya lazima tujipange, kwa sababu bado tupo kwenye Champions League bara la Afrika. Bado tunapambana, tupo kwenye group stage na malengo yetu sisi kufika nusu finali. Sio finali, nusu finali kwa malengo kama club.
Klabu ya Simba imeandika historia ya kuwa klabu ya kwanza kwa ukanda wa Afrika Mashariki kushiriki michuano hii ya African Football League kwa mwaka 2023. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Nao mashabiki wa klabu ya Simba jijini Mwanza wameipongeza timu yao kwa kuonyesha ushindani mkubwa katika michezo yote miwili dhidi ya Al Ahly ya Misri.
Niwapongeze wachezaji na benchi la ufundi. Naamini kutokana na makosa ndo tunajifunza vitu vingi. Imeonyesha kabisa kwamba tulikwenda kupambana na kuna kitu tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tumetoka, lakini kuna somo tumelipata kwamba tunapokuwa nyumbani mara nyingi tunapopata nafasi pengine ya kupata bao basi tusiruhusu bao lile kusawazishwa kiurahisi, tuweze kulilinda. Inaweza ikawa ni mtaji mzuri kwa ajili ya kusonga mbele katika michuano mikubwa kama hiyo.
Matarajio yetu ilikuwa ni kusonga mbele na sio kutolewa kwenye mashindano. Lakini kwa kile ambacho nilichokipata jana, naweza nikasema kama timu imenifurahisha kwa matokeo, kwa sababu sijatolewa kwa kufungwa, nimetolewa kwa draw na nimetolewa kwa kanuni. Tunachukua ile kama funzo, kwa sababu tumekipata kile kidogo, tunatakiwa tuongeze umakini, hasa tunapokuwa tumepata goli, nini kifanyike kwa maana ya wachezaji na benchi la ufundi. Lakini neno langu kwa mashabiki ni kuwapa moyo, tutembee kifua mbele. Tulikuwa kwenye mashindano magumu, timu zilizokuwepo ni chache na ni timu giant kwa Afrika. Timu yetu bado ni nzuri, wachezaji wetu bado ni wazuri, wana hali na morali, naamini watatuvusha pale ambapo tuna matarajio.
Timu ya Singida Big Stars imefanya mazoezi leo uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam kujiandaa na mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya mabingwa watetezi Young Africans itakayochezwa Ijumaa hii uwanja wa Benjamin Mkapa. Benchi la ufundi na wachezaji wamekiri mchezo utakuwa ni mgumu, lakini wanaamini wana uwezo wa kupata alama tatu. Umar bin Suleiman anapanda jukwani na taarifa kamili.
Ni kikosi cha Singida Big Stars kikifanya mazoezi kujiandaa kuelekea katika mchezo wa Young Africans, mchezo wa mzunguko wa saba utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mpaka sasa hivi Singida Big Stars tayari imesha kucheza michezo sita, ikishinda michezo miwili, ikisuluhu miwili na kupoteza miwili, ikiwa katika nafasi ya 8 ikiwa na alama zake 8. Tumezungumza na kocha mkuu wa kikosi hicho sambamba na wachezaji wakieleza namna walivyojipanga kuelekea mchezo huo. Wenyewe wasema mchezo ni mgumu, lakini wanaimani watapata matokeo.
I know this next match is very important for us and very strong match also.
Najua mechi hii inayofuata ni muhimu sana kwetu na pia ni mchezo mgumu kwetu pia.
For the last match. And I hope we can do a good job also.
Niliona mchezo uliopita, natumaini tutafanya vizuri pia. Yanga ni timu nzuri, timu ngumu na iko imara pia, lakini naamini kikosi changu pia.
Yanga is a very big team, strong team. But
Nafikiri kwa muda huu tangu niwasili hapa Tanzania nimeona kitu kizuri kwa wachezaji wangu.
I see this small time arrived here
Wachezaji wazuri, wana vipaji pia. Nadhani nahitaji kuwaonyesha akili yangu kuhusu ufundi na mipangilio kuelekea mchezo huo.
Tanzania, I saw my players talent, quality during the match, and I hope so we do something good the next match also.
Natumaini tutafanya kitu kizuri katika mchezo ujao pia.
Utakuwa ni mchezo mgumu, haswa zaidi tukiangalia matokeo ambayo ya nyuma yameshatokea, tumepoteza. Kwa hiyo mchezo huu nafikiri utakwenda kuwa mchezo positive zaidi, ni mchezo utakuwa mgumu, alafu ukiangalia tuna benchi jipya la ufundi, wanahitaji ushindi, na sisi pia wachezaji wapya katika klabu hii tunakwenda kukutana na Yanga, tunahitaji ushindi. Kwa hiyo mimi nafikiri utakuwa ni mchezo mgumu, alafu ni mchezo mzuri.
Siwezi kusema matokeo, ila sisi tumejiandaa vizuri na tunaamini tunaweza tukapata matokeo kwenye mechi hiyo. Alafu unaweza ukateseka leo, kesho ukapata maisha mazuri. Kwa hiyo siku hazifanani.
Timu tunayocheza nayo ni timu kubwa, ni timu ina uzoefu na ina wachezaji wazoefu tena wengi kwa hiyo timu. Sasa sisi kama wachezaji wa Singida, na si sio timu mbaya, ni wachezaji wazoefu tunao, wengine waliongezeka kwa huu msimu. Nachoona tu ni kwamba matokeo yote anaamuliwa ndani ya uwanja. Kwa sasa hivi tunaenda kucheza huo mchezo, lakini hatujue nani atatoka na ushindi.
Young Africans watacheza na Singida Big Stars saa 12 na dakika 15 jioni Ijumaa Oktoba 27. Kutoka hapa katika viwanja vya Gymkhana, mimi ni Omar Suleiman wa Azam Sports.
Wakati huo huo, mashabiki wa Yanga wametamba kwamba wataifunga Singida Big Stars katika mchezo wao wa Ijumaa hii ligi kuu ya NBC utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Sisi kama mashabiki wa Yanga kwanza tuna imani na kikosi chetu, hata kama kilipoteza dhidi ya EF, lakini je, kilipotezaje? Ndio maana mpaka leo bado tuna imani na benchi letu la ufundi pamoja na wachezaji wetu. Mechi ya Yanga na Singida Big Stars hatuna wasiwasi. Ule usemo unasema kwa Mkapa hatoki mtu, basi na sisi hapo hatoki mtu.
Timu ya Singida sawasawa na mvinyo tu inabadilishwa chupa. Kama mwaka jana ilikuwa kwenye chupa ya kioo, mwaka huu itakuwa kwenye chupa ya plastiki, lakini haina jipya kwa Yanga.
Yatabaki maneno tu, timu ile sijui mwenyewe nani, sijui mwenyewe nani, lakini kufungwa kuko pale pale.
Yanga ni timu ambayo inapata matokeo sehemu yoyote. Umeona, Yanga haiwezi kutishwa na Singida. Yanga timu ambayo imetimia, kikubwa tu wachezaji wawe vizuri, wachezaji wetu wapate afya bora. Yanga anapata matokeo, sio kwa Singida tu, kwa timu yoyote Yanga anapata matokeo.
Ninaamini ya kwamba Yanga Afrika siku ya Ijumaa tunakwenda kufanya vizuri, lakini tujitume, tujitokeze uwanjani kushangilia, kuipa sapoti timu yetu Yanga Afrika. Tunaamini tuna kikosi kipana na kikubwa.
Kwa Singida nao Singida uko vizuri. Sio labda Singida ya kipindi kile. Sasa hivi Singida iko vizuri. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kupata matokeo mazuri.
Ebana, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Turejee kwenye ligi kuu ya NBC ambapo maafande wa JKT Tanzania wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tabora United uwanja wa Azam Complex Chamazi. Goli la JKT Tanzania limefungwa na Maka Edward na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa Azam Complex.
Anawatanguliza JKT Tanzania na picha hiyo hapo ya JKT Tanzania. Masau Bwire, msemaji kwa upande wa JKT, akiwa na simu zake zile. Tazama, David Bryson aliiweka ndani, Maka Edward akasafiri nayo hewani akauweka mpira ule katika zile net za Tabora United. Bao la kwanza katika mchezo.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC, wagosi wa Kaya Coastal Union kwa mara ya kwanza msimu huu wamepata ushindi baada ya kuifunga magoli 2-0 Mashujaa FC katika mchezo uliomalizika usiku huu uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Magoli ya Coastal Union yamefungwa na Bakari Suleiman Bakari na Lucas Kikoti Almeida kwa mkwaju wa penati. Asante kwa kuendelea kusalia nasi. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, punde tu tunarudia. Asante kwa kusalia papo buheri mustarehe, huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa, na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Ligi kuu ya NBC itaendelea kesho kwa wakatamiwa wa Manungu Turiani Morogoro, Mtibwa Sugar watawakabili Geita Gold FC uwanja wa Manungu Complex mkoani Morogoro. Kocha wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila na kiungo mshambuliaji Kasim Haruna wamezungumzia maandalizi yao.
Maandalizi yameenda vizuri. Toka nimefika tumefanya maandalizi mazuri siku tatu hizi. Kwa hiyo kikubwa ile performance waliokuwa nayo tume maintain kidogo kuweza kuiweka vizuri zaidi ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wetu wa na Geita. Na kikubwa ni tunakosa matokeo. Kwa kama kukosa matokeo lazima watu wawe na uvumilivu katika kutafuta matokeo katika kila hali, at least timu irudi katika rhythm na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo. Mchezo utakuwa ushindani na mgumu kutokana na wenzetu Geita na wao hawako katika sehemu nzuri. Tunashabiana, kwa hiyo ushindani utakuwa hivyo. Wenzetu wako juu yetu, sisi tuko chini kabisa. Kwa hiyo kutoka kule chini lazima tuna uvumilivu na jitihada kwa pamoja zaidi ili kuweza kupambana kupata alama tatu za nyumbani. Mashabiki wao ni sehemu ya timu na ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo wao watakapokuwa pamoja na sisi wanaweza kutusapoti na kutupa hali katika hali ngumu kama hii, na sisi tukapata morali ya kusema tunadaiwa na mashabiki matokeo. Kwa hiyo ni deni kwetu sisi, wanatudai matokeo. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi ili tuweze kutafuta matokeo ili wao wafurahi.
Mpaka sasa maandalizi ni mazuri na timu ina morali ya kutosha. Tumefanya marekebisho baadhi ya vile vitu ambavyo vilikuwa vinatufanya tunashindwa kupata matokeo michezo iliyopita. Nafikiri kutokana na maandalizi tuliyofanya tunaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Morali iko juu kwa sababu kila mchezaji anajua kama hatuko katika hali nzuri. Kwa hiyo wote tunahimizana, tunahamasishana ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Na kwa upande wa Geita Gold FC, kocha mkuu wa timu hiyo Hemedi Suleiman Morocco amesema mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar utakuwa na ushindani mkubwa kutokana na timu zote kutaka alama tatu. Teresia Mwanga anakuja na taarifa kamili.
Timu ya Geita Gold FC inafanya mazoezi yake ya mwisho hapa mjini Morogoro kwa ajili ya kwenda kuwavaa Mtibwa Sugar katika mchezo ambao utachezwa Manungu Turiani kule Mvomero. Nimezungumza na kocha mkuu wa kikosi cha Geita Gold Hemedi Morocco kutueleza maandalizi kwa upande wao yakoje, lakini ugumu wa mchezo huo ukoje.
Tunajaribu kupushi ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, tunakuwa vizuri. Kwa hivyo tunajaribu kufanya marekebisho kulingana na mechi ambayo tumecheza na naamini kwamba tunajaribu ku recover kati ambavyo inawezekana. Wachezaji wako vizuri, wanajaribu kufuata maelekezo. Naamini tunaendelea tofauti tulivyoanza na sasa. Kwa hivyo tumekuja kuhakikisha ni mechi sio rahisi mechi, kwa sababu Mtibwa hawajapata matokeo na wanza kiwanja chao cha nyumbani. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi ngumu kwetu, sio?
Mazoezi yamekuwa mazuri na tumejipanga katika mchezo huo kuhakikisha tunapata matokeo ambayo yanakuwa ni mazuri kwa upande wetu. Tunajua timu ya Mtibwa imekuwa haina matokeo mazuri hivi karibuni. Sio mbali na sisi pia tumetoka kupoteza michezo kadhaa, lakini mchezo ulikuwa umepita, tumedraw tukiwa nyumbani na tunahitaji matokeo haya dhidi ya Mtibwa kwa kujihakikishia nafasi ambazo tunaweza tukapanda juu. Japo tunajua mchezo utakuwa ni mgumu, utakuwa na ushindani, lakini mwisho wa siku basi tunaomba Mwenyezi Mungu panapo majaliwa tuweze kupata matokeo.
Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Mabondia Ibrahim Class, Tumai Muki na Fadhili Majiha wametamba kuwachakaza wapinzani wao katika usiku wa ulingo wa moto ukumbi wa TPA Manzese Oktoba 28 mwaka huu.
Nachoambia Tanzania kwamba bondia Tanzania ni mgumu, afu hajawahi kupigwa KO hata mechi zilizopigwa. Kwa hiyo hii itakuwa KO yake ya kwanza ambayo tutakuja kumzindua. Kwa hiyo ajipange vizuri. Kwa hiyo Watanzania wakae kwamba unajua kabisa Ibrahim Class nimejipanga vizuri, nimejifua vizuri, nimeweka kambi Tanga, wapi na kote. Sasa nimerudi Dar es Salaam, tumekuja kupima weight afu tumalize kazi tarehe 28 ndani ya PTA 77.
Yaani mwendelezo uko pale pale. Mwendelezo uko pale pale. Hapa kuna mikanda mitatu, WBA moja nilichukua South Africa, moja nilichukua Nairobi na hapa nimempiga bondia kutoka Philippines pale Mwanza. Kwa hiyo hiyo WBC ya Afrika itabaki Tanzania. Yaani kwa staili yoyote Bongani lazima agalauke hata mara mbili chini.
Mimi anavyokuja ndo nitavompokea. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Safari imetoka Mwanza, tumekuja kumalizia huku Dar es Salaam. Kwa hiyo maandalizi ni yale yale, bado yanaendelea. Mimi siku zote kauli mbiu yangu, ngoma inavyopigwa ndio ninavyocheza. Kwa hiyo muhindi anayekuja ajiandae.
Na nadhani Watanzania wengi walikuwa wanatamani kwamba ili pambano lifanyike labda Dar es Salaam kama hivi ili waweze kuona pambano. Kwa hiyo sasa nadhani kilio chao kimesikika. HB Sadek wametuletea pambano Dar es Salaam. So tunawaalika mashabiki na wapenzi wa ngumi wote.
Chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha ARFA kimesema kimelazimika kusitisha zoezi la uchaguzi wa nafasi mbalimbali za uongozi wa chama cha soka wilaya ya Monduli MODFA kutokana na ukiukwaji wa baadhi ya taratibu. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatueleza zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya ARFA Wakili Peter Nyamwero pamoja naye katibu wa chama hicho Emmanuel Anton wamewaambia wanahabari jijini Arusha kwamba Oktoba 16 mwaka huu ARFA ilipokea malalamiko kuhusiana na dosari mbalimbali zinazohusu mwenendo mzima wa zoezi la uchaguzi na ndipo ukachukuliwa uamuzi wa kusitisha uchaguzi huo.
Kitendo cha kamati cha mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Monduli kuvunja kamati na kuingilia majukumu ya kamati ni uvunjifu wa katiba na pia hajafata maelekezo ambayo kamati ya uchaguzi chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha imetoa ya kusitisha zoezi la uchaguzi mpaka hapo tutakapo wajulisha.
Waswahili wanasema hata giza si shari tupu. Mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani kwa leo. Mimi ni Hassan Ahmed, usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.